Letu ni katika masuala ya afya ambapo wingi wa mabango ya waganga wanaodai kutibu nguvu za kiume barabarani inathibitisha ukubwa wa tatizo hilo katika jamii.
Kwa vizazi vilivyoanzia 87 kuendelea ndo mara nyingi wanatokea na matatizo hayo kwa sababu ya vyakula.
Vyakula vya sasa vina makemiko makali, na ndio maana unakuta vijana wengi wanaathirika.
Ni baadhi ya Watanzania wakielezea kwa maono yao ni kwa namna gani wanaelewa kuhusu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Upo mkanganyiko mkubwa kuhusiana na tatizo hilo kutokana na jamii nyingi za Kiafrika hususan nchini Tanzania kutokuwa na mwamko wa kujifunza pamoja na kung'amua changamoto zinazowakabili. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, wanaeleza kuwa tatizo hilo limegawanyika sehemu mbili. Ya kwanza ni mwanaume kushindwa kabisa kufanya tendo la ndoa, na sehemu ya pili ni mwanaume kuweza kushiriki tendo hilo lakini sio kwa ufanisi, na mara nyingi anawahi kumaliza ama anachelewa. Kwa tafsiri ya mwanaume kamili anapokutana na kadhia hii, kwa hakika huwa ni mtihani mkubwa, na kwa neno moja tunaweza ita ni fedheha. Jarida la habari linavinjari mitaani kupata mawazo tofauti ya vijana wanazungumziaje swala hili. Wengi wanaamini katika vyakula.
Vijana na washauri wapendelee kula vyakula asilia. Kama mtu mwenye uwezo anaweza kanunua muhogo wa kuchemsha akachemsha akaupika na nazi, kuliko kutegemea sana kula keki, mandazi ambayo kwa kweli anawaletea athari wengi kwa upande wao.
Ni ombi kwa vijana wafate sana kanuni za vyakula vyenye wanga. Najua ukisema vyakula vyenye wanga, Dar es Salaam vijana wengi hawatumii vyakula vyenye wanga, hususan dona, mboga za majani, maharage ambayo chukuchuku. Zamani haikuwa hivyo. Huku sasa hizi maharage unakuta manyanya, mafuta mengi. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaharibu.
Ukikatiza mitaani hasa katika miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, hapana shaka utayaona mabango ya kinadi utashi wa dawa mbalimbali za asili kuwa zina uwezo wa kutibu tatizo la nguvu za kiume. Tunashawishika kubisha hodi katika duka hili la dawa za tiba asili. Tunakutana na Dr. Manne Kidodo. Yeye anaelezea namna ambavyo wanaume hususan vijana wanapoingia katika duka lake kupata ushauri, ikibidi tiba kabisa ya tatizo hilo.
Ni kweli vijana wengi wanaathirika sana, na si vijana tu, kwa hata watu wazima wapo. Isipokuwa mimi naona kiutaalamu zaidi sana sana kinachosababisha sana vijana wengi wakose uwezo huo wa kuweza kumiliki vizuri mwanamke jinsi gani mpaka afikishe katika kumfikisha kileleni kwake, ni wakati mwingine ni kisaikolojia tu. Mtu anakuwa anaathirika kisaikolojia. Jana akashindwa, kwa hiyo yule kama atakuwa akikutana naye tena atakuwa na mawazo kama yale, kama jana nilikuwa nimeshindwa, kweli atashindwa tena. Sasa ndipo hapo mawazo yake yanakuja kwamba labda mimi uwezo huo sina.
Ni kwa namna gani anawashauri?
Wengine anajaribu kuwashauri kisaikolojia, sababu kijana bado mdogo sana, anakwambia mimi nina shida hili na hili na hili, anamwambia hapana, naomba hizi tiba na hivi vitu ambavyo unavitafuta kwa muda huu, usiwe na kufanya mazoezi, kula vizuri, mimi na imani kabisa hali itakuwa katika nzuri zaidi. Lakini sana sana mimi najua ni ngili huwa zinawasumbua zubo, yani hizi ngili maji huwa zinasumbua, zinasababisha sana upotevu wa nguvu za kiume.
Je, ni kweli tiba asili ni suluhisho la tatizo hili?
Huku kweli tiba hizo zipo, lakini sana sana nguvu sana sana sasa mimi ninachoona ni kula vizuri. Kula vizuri, kula dona lako vizuri zaidi. Mimi na uhakika kabisa shibe ikikaa vizuri utakuwa uko imara zaidi.
Kupitia maelezo yake mtaalamu huyu wa tiba asili, ni dhahiri tatizo linaonekana kwa vijana wa kiume kukosa uelewa wa namna tatizo linavyoanza. Hii ikimaanisha kuwa wanaume wenye elimu ndogo juu ya utendaji kazi wa mwili na afya ndio wanaokabiliwa sana na tatizo hili. Na yote hayo ni kwa sababu wanashindwa kuelewa aina ya chakula kinachoongeza nguvu za kiume na za mwili kwa ujumla, mtindo wa maisha wanayotakiwa kuishi ili kupunguza hatari hiyo, kunywa pombe na hawafanyi mazoezi ya viungo. Lakini pia tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa hatari ya kupungukiwa na nguvu za kiume huongezeka kutokana na umri. Kulingana na tafiti za kitabibu, wanaume wenye umri kuanzia miaka 60 tatizo hili huwa ni kubwa kwao kuliko wanaume wenye umri wa miaka 40. Hilo ni swala jingine la kitaalam, lakini swala la msingi ni kwa vipi vijana nao kwa sasa wapo kwenye mkumbo wa wahanga wa tatizo hili. Kiguu na njia hadi katika kituo cha afya cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hapa tunakutana na Dr. Zakaria Mbonipa ambaye yeye anatueleza visababishi vya tatizo hili.
Mojawapo ni ile kwamba mtu anakuwa hana nguvu, hana tamaa, yani hana mvuto wowote wa kufanya tendo la ndoa, yani haoni kwamba kuna umuhimu. Na hiyo inaweza ikawa imetokea kwa sababu labda umemzoea mtu ambaye uko pamoja naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo inaweza kukufanya ile hulka ya kutaka kufanya mapenzi ikawa iko chini sana. Sawa. Kuna nyingine ambayo hiyo ambayo kwa nani wanaiita ni arozo, ambayo tunaita arozo ni ule uwezo wa kusimamisha, yani kuwa na uwezo wa kusimamisha. Sawa. Kwa hiyo nayo ni tatizo. Kwa hiyo kuna ile tu kuona, kuna ile nyingine hii kwamba kusimamisha uwezi. Kuna nyingine unakuwa labda unapata maumivu, ambayo mara nyingi hizi ni maumivu, lakini mara nyingi hizi maumivu ni kwa kina mama. Tatizo lingine ambalo ni orgasm, ile kushindwa kufika, inaweza ikawa kushindwa kufika kileleni au kufika kileleni mapema.
Kupitia maelezo yake ni dhahiri kuwa mtu mwenye msongo wa mawazo ana hatari kubwa ya kudhoofisha afya yake ya akili, hivyo naye kujikuta anaanguka kwenye tatizo hili. Kitaalam, Dr. Mbonipa pia analiweka tatizo hili katika upande wa saikolojia.
Kwa kiasi kikubwa ni psychology, ni saikolojia. Haya magonjwa mengine kama haya niliyokuja kwisha kuyataja yanachangia kwa kiasi, si kwa kiasi kikubwa kama kisaikolojia, watu ambao inachangia kwa kisaikolojia zaidi. Kwa hiyo mara nyingi hata matibabu yao yaliyo mengi ni huwa ni kuwa ni reassurance, kuliwashua kwamba assure them kwamba hii kitu haina shida, kuna hiki na hiki ambacho kinaweza kikawa kimesababisha. Kwa sababu unaona fikra, yani fikra ulizonazo kichwani mwako ndo zinazoweza kukutengenezea kitu kingine, hata kama ambacho umejiaminisha kwa kitu ambacho hakipo.
Vipi yeye anazungumziaje hoja ya vyakula na uhusiano wa tatizo hili?
Vyakula hasa vitakavyokupelekea wewe labda kupata magonjwa kama kisukari. Kwa hiyo vyakula viko vya aina nyingi, lakini vile lifestyle ya kwako ambayo inaweza kukupelekea wewe ukapata kisukari, ukapata pressure kubwa, sawa, ukapata ukishapata pressure kubwa, yani kuna uwezekano wa wewe vile vile ukapata magonjwa ya moyo, umeona. Kwa hiyo nani inaweza kukufanya nguvu zako za kiume zikapungua.
Inakadiriwa kuwa asilimia 50 hadi 60 ya wanaume wenye maradhi ya kisukari wana tatizo la nguvu za kiume. Watu wanasumbuliwa na kiharusi na ulevi nao wana hatari kubwa sana kwa sababu ya uharibifu wa korodani testicles kutokana na ulevi sugu wa kupoteza testosterone. Pombe hupunguza kwa kiasi kikubwa uzalishaji wa manii, yaani mbegu za kiume. Yote hayo chanzo chake ni mtindo wa maisha. Na hapa Dr. Mbonipa anatoa angalizo la namna gani uishi kupigania heshima hii kubwa ya ndoa.
Ni msongo wa mawazo ambao kwa lugha ya Kiswahili tu ya kitaalamu nasema ni sonona. Mtu kwa au mtu kama ulishawahi kusikia mtu anasema na depression. Kwa hiyo one of the symptoms ambayo inaonyesha kwamba huyu mtu ana depression ni ile uwezo wa kufanya mapenzi. Kuna vingine ambavyo viko kama hivyo, kama watu ni kuchoka. Mtu ambaye hana yani maandalizi ya kutosha, labda amechoka sana, yani amechoka kwenye shughuli mbalimbali za kimaisha, kwa hiyo huna ule muda wa kuseto na nini, kwa hiyo nayo hiyo inaweza kufanya ushindwe kunani. Na hii kitu tunasemaje, hizo hali ambazo nimezungumzia juu lazima zikutokee kwa muda wa miezi 6. Ndani ya miezi 6 hiyo ndio unaweza kusema kwamba hili ni tatizo.
Watu wanaosumbuliwa na shinikizo la damu, magonjwa ya tezi, majeraha kama vile kutokana na upasuaji wa viungo vya uzazi, matumizi ya dawa zenye kemikali bila mpangilio au ushauri wa wataalam, na maradhi ambayo hudhoofisha mtiririko wa damu kwenye sehemu za uzazi wa mwanaume. Na kwa mujibu wa wataalamu wa afya wanakiri kutibika kwa tatizo hili, alimradi daktari azingatie vipengele muhimu kabla ya kuanza kumtibu mtu mwenye tatizo. Navyo ni pamoja na umri wa mgonjwa, jumla ya afya aliyonayo kwa sasa, utendaji wa tendo la ndoa la zamani na hali ilivyo sasa, migogoro ya ndoa kifamilia na kadhalika, na hasa angalie nini malengo ya tiba. Kuwa na mtaalamu mzuri ni njia ya kwanza katika kupata uponyaji sahihi. Ni muhimu kwa mtu mwenye tatizo kujisikia vizuri na kumwamini daktari wake. Kisaikolojia atakuwa amepiga hatua ya kwanza ya kupata nafuu ya tatizo linalomkabili. Hilo ni la kwanza. La pili na la muhimu ni kuhakikisha unakula chakula bora na sio bora chakula, mazoezi kwa kiwango stahiki cha mwili wako, pamoja na kuupa nafasi mwili wako upumzike.
Waswahili huamini kuwa mchawi wa afya yako mara nyingi huwa ni wewe mwenyewe. Jipende, jithamini na ufuate kanuni za afya ili upiganie heshima yako ya ndoa. Mimi ni Omar Zongo, jarida la habari Mlimani TV. Elimu kwanza.